Mimi nitaenda haraka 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 haraka. Leo nimeona maandamano yenye sijaiona na macho yangu. Yaani nilisema hawa majini sisi ni hatari na kweli ni hatari. Yaani mtu anaenda maandamano na amebeba sanduku yake. Jeneza yake na anaenda maandamano. Hatujui next watakuja na nini. Tulisema hawa watoto ni dangerous. Hawakusikia. Ukisema yaani mtu anaenda maandamano na kuna jeneza yake. Unaona unafikiria huyu anafikiria nini? Ajali yani amekubali kila kitu. Ati mimi Omosh niende maandamano, nibebe jeneza yangu siwezi. Mimi siwezi. Siwezi bwana. Siwezi. Yaani nifanye maandamano na kuna jeneza. Bwana sijui next mtu ambie mtakuja na nini? Mimi sasa naogopa. Hii maandamano tulikuwa tunataka maandamano, sasa hii ni hatari. Hii mimi kama Omosh imenishinda.
Kuja na spade.
Ai, jeneza maandamano na wajali kwa barabara na amekaa kwa, yani unafanya maandamano umeweka jeneza na umekaa kwa jeneza hapo.
Spade.
Bwana nyinyi ni hatari. Na wako kila mahali. Sasa hujui utaongea na nani, uache nani. Mimi kama mimi Omosh venye nimesema nimeretire kwa maandamano, mimi nimeretire. Nimeretire maandamano, mimi nimeretire.
Acha uoga.
Naamuka asubuhi, wacha nikuwe muoga niishi siku mingi. Mimi sio muoga, mimi sio Gen Z. Si ni ukweli?
Wako na ujuzi watu.
Wako na ujuzi kuniliko. Wewe kitambo zaliwe. Usione mtu anafanya maana kuna jeneza yake. Kenya. Kenya. Mimi sio muoga na pia muoga anaishi siku mingi. Mimi sio muoga. Huyo ni mwenda wazimu. Huyo ni mwenda wazimu. Hao ndio Gen Z. So mimi kama mmoja kababa leo nimeona vitu mbili. Ya pili leo nimeona sura yenye Raila Amolo Odinga ametoka nao nje. Bwana mchunge. Mchunge. Baba anarudi. Tuesday. Tuesday inakuja, Tuesday inakuja. Chunga. Raila Amolo Odinga anaweza kuwa kwa maandamano. Yaani nimeona baba anatoka kwa nyumba, macho tu. Sasa basi, hapa ni kubaya. Mchunge baba anakuja. Baba anarudi. Bwana nimeona Raila amekuja bwana. Baba amekasirika mbaya sana. Na tulisema asiongee.
Amezaliwa upya.
Tulisema asiongee. Na baba hivyo hivyo tu. Tupange sisi tutaenda maandamano ya wazee. Gen Z waende. Wazee pia tupange yetu wazee. Juu hao watoto wako na experience mingi sana. Wanatumia tear gas na watoki. Yetu ilikuwa tunatibua tear gas. Chua. Hakuna kungoja. Yana wanatibua tear gas na wako tu wamesimama.
Unavuta tear gas.
So Kenya imefika mambo tusianga ukabila ndio tuachane nayo. Ukisikia mtu anasema so mimi ni mtu wa UDA, mimi ni mtu wa Azimio, piga ngumi. Ukisikia unasema ati mimi ni Mjaluo, mimi ni Mluhya, mimi ni Mkale, mafuta ikipanda imepandia kila mtu. School fees ikipanda imepandia kila mtu. Sasa Wakenya wanaumia. Hijui mambo ya ukabila, kila mtu anaumia. So ukisema sijui mimi ni Mkikuyu, mimi ni Jaluo, sisi wote ni Wakenya. Na Ruto ukiona hawa watoto wakizidi, Ruto ukiona watoto wamezidi, uza Kenya. Uza Kenya.
Na ame na yeye.
Kila mtu pe pesa yake, ahame.
Aende nchi gani? Gen Z nani atakubali aende huko?
Wahame. Uze hata Raila tutanunua.
Auzie nani?
Auze Raila. Tubaki na nchi yetu. Hatujui bwana, kama leo umekuja na sanduku jeneza yake. Hatujui maandamano ya next. Sijui watakuja na Mungu, sijui watakuja na Shetani, hatujui watakuja na nini.
Amejitengenezea ama na spade watachimba makaburi.
So Wakenya wanaumia, watoto wanakufa, watu wanakufa na hawaongei, wamenyamaza. Wakikufa wasita wanasema ni watatu, wakikufa 10 wanasema ni 5, wakikufa 100 wanasema ni 50. Nafikiri sisi ni wajinga. Ukishindwa na Kenya, Kenya uzwe. Mimi nitaenda Nigeria.
Nijifunze Kisungu huko. Na Obama Kenya wengi wao maybe sisi hatutaenda mbali. Maybe tukienda mbali tuende TZ kuna Kiswahili na turuke pia tuende Uganda, lakini president ya Uganda na ya Kenya ni kama kitu moja. Museveni ndio huyo pia ni mwingine, na hata ni wamejaa Kenya. Unafikiria tuko wengi Kenya? Ni hao wamejaa Kenya. Watu wetu wanaenda Qatar. Asante sana Mr. Speaker. Tafadhali.